CCM oye! Samia Kabeo, tunasema tunatiki Kabeo, Diwani Maganga, kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu wananchi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wasiokuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wananchi wa ISAKAMALIWA, kama nilivyosema, mimi ndiye mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Igunga. Ndugu zangu, tumefika hapa tukiwa na maelekezo ya kamati ya siasa ya wilaya kama wajumbe kwa ajili ya kuratibu kampeni za uchaguzi mkuu kwa wagombea wetu ngazi ya ubunge na udiwani na urais ndani ya wilaya yetu ya Igunga. Na siku ya leo ni siku ya kwanza tunakuja kuzinduliwa kampeni katika kata yenu ya ISAKAMALIWA. Mna bahati sana na kwa kupewa hiyo heshima, hongereni sana. Lakini bahati hiyo na ISAKAMALIWA msiipoteze. Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya inawaamini sana wana ISAKAMALIWA, kwa sababu ISAKAMALIWA imekuwa ni ngome ya muda mrefu ya Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana. Tumefika wana ISAKAMALIWA kuambia mlituamini miaka 5 mkamchagua hayati Daktari Pombe Joseph Magufuli mnamo mwaka 2020, lakini akatokea kutokea Daktari Samia Suluhu Hassan akaendelea kuitekeleza ilani ya 2020 mpaka 2025. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Katika utekelezaji wa ilani iliyopita mengi yamefanyika. Ndugu zangu, katika sekta zote Daktari Samia Suluhu Hassan amegusa. Sasa tuko katika awamu nyingine ya 2025 2030. Ndugu zangu, mnamo tarehe 10 mwezi huu mgombea wetu wa ngazi ya urais Daktari Samia Suluhu Hassan alifika kujinadi na kuomba ridhaa yenu wanaigunga katika eneo la uwanja wa Barafu katika mji wa Igunga. Alivyofika pale Igunga, wanaisakamaliwa mtakuwa ni mashahidi, mlikuwepo. Alimkabidhi mbunge wenu mtarajiwa anayetokana na Chama cha Mapinduzi Henry Charles Kabeo kitabu hiki. Hii kitabu kinaitwa Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 mpaka 2030. Vile vile ilani hii alimkabidhi diwani wenu mtarajiwa Bwana Maganga, mwalimu staff, akamkabidhi. Alivyowakabidhi aliwaeleza maneno machache sana, nendeni mkaombe ridhaa kwa wananchi, wakawape kura ili mwisho wa siku mkatekeleze tuliyoahidi sisi kama Chama cha Mapinduzi ndani ya kitabu hiki. Ndugu zangu, kitabu hiki kwa wale wa Kristo ni kama Biblia. Kitabu hiki ni maagano kati ya Chama cha Mapinduzi na wananchi ambao ni nyinyi. Kitabu hiki sisi kama Chama cha Mapinduzi ndio tutakachoenda kukisimamia na kuwasimamia hawa wagombea ubunge na udiwani na rais ili wayatekeleze walioyaahidi kwa wananchi ambao ni nyinyi. Sasa leo hii Charles Henry Kabeo na mgombea udiwani wametii maelekezo ya mgombea mwenzao ngazi ya urais kuja kushuka chini katika kata yenu kama wananchi wa ISAKAMALIWA. Mimi niliyesimama hapa tukiongozwa na mwenezi wetu wa ngazi ya wilaya tumekuja kutekeleza maelekezo ya chama. Sasa mimi nachoomba, naombea kura miradi yote itakayotekelezwa au sera zote ambazo ziko humu ambazo watakazozitekeleza, na sisi kama chama, viongozi wa Chama cha Mapinduzi tutawafuatilia mguu kwa mguu tuhakikishe walioyaahidi kwenu yanatekelezwa. Tumekuja kumnadi kwenu Charles Henry Kabeo, mpeni kura za ndio hiyo siku ya tarehe 29 mwezi wa 10. Wangapi wako tayari kumpa Charles Henry Kabeo kura za ndio hiyo siku ya tarehe 29 mwezi wa 10? Mheshimiwa Kabeo, ndugu zangu, Kabeo ni huyu. Huyu mzee ni mzee mwadilifu sana, ni mzee mwenye heshima. Huyu mzee aligombea ubunge katika mchakato wa chama mwaka 2020, lakini aliongoza kura, hakukata tamaa, hakuhama chama.
Chama cha Mapinduzi kina utaratibu wake. Mimi nikupongeze uadilifu, imani uliyoonyesha kwa Chama cha Mapinduzi, kuendelea kukiunga na ukamuunga mkono mgombea mwenzako Bwana Nicholas George Ngassa, ulitembea naye. Mimi nakufahamu, mimi kijana wako, umenishika mengi na ninakutambua. Wewe ukiahidi huwa sio mwongo. Imani aliyokukabidhi mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, nenda ukaitekeleze. Wanaisakamaliwa wana changamoto nyingi. Kupitia kitabu hiki ulichokabidhiwa, nenda ukakitekeleze. Wangapi wako tayari kumpa kura Charles Kabeo? Nashukuruni sana. Naomba ukae mzee wangu. Mgombea udiwani, njoo. Huyu mnayemuona ni mgombea udiwani, ni mwalimu mwenzangu mstaafu. Huyu mzee ni mwadilifu sana. Lakini nawe nikuombe, utakapopewa ridhaa hii na wananchi, nenda ukasikilize sauti za wanaisakamaliwa. Usiende kupandisha mabega. Kazi ya kwenye siasa sio kazi kama ya ualimu. Nenda ukasikilize kilio cha wananchi, wasikilize, nenda ukawasemee kwenye baraza la madiwani. Ndugu zangu, mimi baada ya kusema hayo, tuna msemaji wetu. Mimi niombe vijana wenzangu, vijana mpo? Hatima ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi uko mikononi mwetu vijana. Vijana wii, vijana wii, twendeni tukamchague Charles Henry Kabeo ili akatusemee kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vijana, natambua tuna changamoto ya ajira, tuna changamoto ya fursa mbalimbali. Kupitia Henry Charles Kabeo ataenda kutufungulia njia na kuhakikisha kwamba anatushika mkono na fursa zinafunguka. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Baada ya kusema hayo, nawatakieni kila la heri. Tarehe 29 tuka.